To 30.
28到
Mstari wa 28 hadi wa 30.
28 to 30.
28章28节到30节。
After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. Now there was set a vessel full of vinegar, and they filled the sponge with vinegar and put it upon hyssop and put it to his mouth. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, It is finished.
这是以后，耶稣知道
He bowed his head and gave up the ghost.
这时以后，耶稣知道各样的事已经成了，为要使经上的话应验，就说：“我渴了。”有一个器皿盛满了醋放在那里，他们就拿着海绒蘸满了醋，绑在牛膝草上，送到他口。耶稣尝了那醋，就说成了，便低下头，将灵魂交付神了。阿们。
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Father, we thank you for your love.
天父，谢谢你，你的爱。
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako.
Thank you for the good plans you have for our lives.
谢谢你给我们每个人这样美好的计划。
Asante kwa mipango mizuri unayo kwa ajili ya maisha yetu.
We ask you, our beloved Father, to speak to us through your word.
所以我今天我们祈求天父神，你通过你的话语来向我们说话。
Tunakuomba Baba yetu mpendwa, useme nasi kupitia neno lako.
We humble ourselves under your might hand.
我们谦卑下自己，交在你的大能手中。
Tunanyenyekea chini ya mkono wako mkuu.
Holy Spirit, open our eyes, open our ears, open our hearts.
所以求圣灵能够开启我们的心、我们的眼、我们的耳朵。
Roho Mtakatifu, fungua macho yetu, masikio yetu na mioyo yetu.
We choose to receive your word with meekness.
Tunachagua kupokea neno lako kwa upole.
我要选择听你的话语，是我们谦卑下来。
For you have sent your word to heal us and deliver us from destruction.
是因为你已经差遣了你儿子耶稣基督给了我们，并且来建造我们。
Kwa kuwa umelituma neno lako kutuponya na kututoa kwenye maangamizo.
Father, in your word is life, and that life is light of man.
是啊，在你的话语里面，你的话语有生命，并且这样的生命就像电照亮了人的生命。
Baba, katika neno lako kuna uzima na huo uzima ni nuru ya watu.
You said in John 10:35 that those who receive your word are gods on this world.
所以我们在约翰福音的10章35节里面说，35。
Ulisema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 35
你的经上的话是不能废的，若那承受神道的人尚且就可以啊，你的经上的话是不能废的。
kwamba wanaopokea neno lako ni miungu.
Father, we thank you for imparting your nature in us through your word.
所以天父，我们谢谢你，主啊，通过你的话语啊，让你成为我们生命中的一部分。
Asante Baba kwa kupanda asili yako ndani yetu.
For man shall not live by bread alone, but on every word that proceeds out of your mouth, O Father.
Kwa kuwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako, e Bwana.
Father, we thank you.
我们吃饱，我们对我们的身体，我们不是用你的，我们用不是用食物，乃是用你的话来喂养我们的身体。
Baba, tunakushukuru.
Cleanse us and wash us by the water of your word.
主要通过你的话语来洁净，洗净我们的心。
Tusafishe na tutakase kwa maji katika neno lako.
Equip us and strengthen us by the power of your word.
所以通过你的圣灵的能力来装备我们，来引导我们。
Tutie nguvu na utuimarishe kwa nguvu ya neno lako.
Lord, we praise you
主啊，我们赞美你。
Baba, tunakusifu wewe
because 2026 and beyond will approach everything like you.
所以呢，在2026年这一年里面，我们要向你
kwa sababu 2026 na kuendelea tunakiendea kila kitu kama wewe.
In Jesus' mighty name we have prayed.
耶稣基督的大能的名，我们祷告。
Katika jina la Yesu tumeomba. Amen.
Hallelujah.
哈利路亚。
We have a God who is the beginning and the end.
所以呢，我们有神的话语在起初，也在末后。
Tunaye Mungu ambaye ni mwanzo na mwisho.
On 2nd of January, we began a journey of 46 days of prayer and fasting as Shining Light Family.
所以呢，在January 就是1月的2号开始我们也开始了我们的禁食和祷告。
And by the grace of God, victoriously, we have come to the day 46 today.
然后呢，我们就是靠着神的恩典，让我们得胜，然后我们持守到我们今天的2月16号为止。
Kwa neema ya Mungu tulianza ratiba ya kufunga na kuomba tarehe 2 mwezi wa kwanza, hatimaye leo tunafikisha siku 46 kwa neema yake.
It's not by our own strength or our own plans, but by the grace of God and the Holy Spirit empowerment.
所 以 这不是靠我们，这不是靠我们自己的能力，乃是靠神的恩典，让我们能够持守这么些天的这样的祷告。
Sio kwa nguvu zetu wala mipango yetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu na nguvu zake.
We really thank God for this.
所以我为此而深深的感谢神。
Tunamshukuru Mungu hakika kwa ajili ya hii.
But also we thank each and everyone
然后我又感谢每一位
Lakini pia
会众
tunamshukuru kila mmoja
for taking part in this.
来参加我们这样的祷告。
ambaye alihusika katika hili.
Everyone who joined in prayer and fasting.
所以每个人我们在一起，我们禁食祷告，我们一起敬拜。
God bless you.
上帝祝福大家。
Kila ambaye ulikuwa pamoja katika kufunga na kuomba, Mungu akubariki.
But there are those who gave offering.
是对那些那个奉献的人，
Lakini kuna wengine ambao walitoa sadaka,
Because every evening we were having fellowship together.
因为我每一天晚上呢，我们在一起来祷告，一起来交通。
kwa sababu kila jioni tulikuwa na ushirika pamoja
Of tea and snacks.
是呢，我们完了以后呢，我们要吃点小点心，喝点茶。
wa chai na kitafunwa,
And many people took part in that, giving their offering, some preparing, and everything that you did, God will not forget that.
所以呢，为此呢，很多的姊妹弟兄，然后参加这样的一个事情，就是大家一起预备食物啊，来奉献自己的钱，神会纪念大家。
And as a church, we really appreciate that.
然后作为教会呢，我们真的非常的感谢。
na kila mmoja alifanya kwa nafasi yake, wengine wakitoa, wengine wakiandaa, na kama kanisa tunashukuru kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Amen。
Amen.
But as we have read
就像我们刚才读的，
Lakini kama tulivyosoma,
in 28, after this, Jesus, knowing that all things were accomplished,
在28节呢，就是耶稣呢知道每一件事情已经安排好了。
na baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika,
he said two words. One, I thirst. Second, it is finished.
所以呢，这里呢，在28节里面，他有两件事情。这第一件事情呢，就是这个事情他知道，然后呢，第二件事情他已经成了。
alisema maneno mawili, kwanza ana kiu na ya pili imekwisha.
Hallelujah.
哈利路亚。
You know, Jesus is the Alpha and Omega.
我们知道耶稣是阿尔法，也是欧米伽，
Unajua Yesu ni Alfa na Omega,
The beginning and the end.
他是始，他是终，
mwanzo na mwisho,
The first and the last.
他是首先的，也是末后的。
wa kwanza na wa mwisho.
So on second was Jesus, and today is Jesus.
Kwa hiyo tarehe 2 ilikuwa ni Yesu na leo ni Yesu.
这就是我们1月2号，是耶稣的，我们今天也是耶稣。
He has taken us all through this 46-day victorious.
所以呢，他带领我们经过了这46天的这样的一个祷告时期。
Yeye ndo ametuchukua siku hizi zote 46.
But now he is speaking prophetically that it is finished.
所以今天呢，他非常清晰的告诉我们说，已经成了。
Na sasa anasema kinabii ya kwamba imekwisha.
Hallelujah.
哈利路亚！
Can we repeat? It is finished.
让我们大家重复一下，说成了，已经成了。
Tunaweza kurudia kwamba imekwisha.
Hallelujah.
哈利路亚！
Amen.
You know, before this time, he began to prophesy from John chapter 12, verse 31.
Kabla ya hapa alianza pia kutabiri kutoka kwenye hiyo Yohana sura ya 12
在这之前呢，耶稣就是在约翰福音的12章的31节里面，耶稣曾经有个预言的。
mstari wa 31.
So we'll read 31 to 33.
所以我们再读一下这个31节，约翰福音的12章的31节。
Now is the judgment of this world. Now shall the prince of this world be cast out.
现在这世界受审判，这世界的王要被赶出去。
And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. This is said, signifying what death he should die.
现在我们到33节，我若从地上被举起来，就要吸引万人来归我。耶稣这个话原是指着自己将要怎样死说的。
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Hallelujah.
哈 利 路亚。
So he says this was about his death.
Yes.
How his death would be.
说 这个就是关于耶稣是怎么死的。
Kwa hiyo hii ilikuwa inaelezea kuhusiana na kifo chake.
He said his death will be one, judging the ruler of this world, casting out the prince of the world.
所以呢，他说他的死呢，他就是要现在要这个世界受审判，这世界的王要被赶出去。
Akasema kwamba kifo chake kwanza kitakuwa ni cha kumhukumu mkuu wa ulimwengu huu, lakini pia kumtupa nje mfalme wa ulimwengu huu.
But he said second is drawing all men to him,
他说第二点呢，他就要吸引万人来归向他，
Lakini pili ni kuwavuta watu wote kwake,
having everyone who believes him experience him.
就是让每一个相信他的人有这样的一个经历。
kuwa na wale ambao tayari, kuwa na wale ambao wamemwamini kumpata yeye.
He said that is how his death was.
所以呢，这个就是他的死，这为什么死？
Hivyo ndo mauti yake ilivyokuwa.
In John 16 and verse 11,
在约翰福音的16章的11节，
Yohana sura 16 mstari wa 11
he said, this is the witness of the Holy Spirit.
anasema huu ni ushahidi wa Roho Mtakatifu.
He said, when the Holy Spirit comes, he will, in verse 8, he says, and when he comes, he will reprove the world of sin and of judgment and of righteousness and of judgment.
所以呢，第8节里面他说，他来了就要叫世人为罪、为义、为审判，自己责备自己。
Kwenye mstari wa 8 anasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
He says, reproving of sin is because they believe not on him. 9.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
然后第9节呢，他说为罪是因他们不相信我。
He said, of righteousness, because I go unto my Father and ye see me no more.
第10节呢，他说为义是因我往父那里去，你就不再有见我。
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena.
11, of judgment, because the prince of this world is judged.
所以呢，在11节里面，他说为审判是因这世界的王受了审判。
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
The Holy Spirit will always witness with our spirit that the prince of this world is judged.
所以呢，这个圣灵呢，总是要向我们显现说，这个世界的王要受审判的。
Roho Mtakatifu atashuhudia mara zote na roho zetu ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu amehukumiwa.
This is how to recognize the Spirit of God and the spirit of evil, the Antichrist.
这个就是我们，就是这个就是让我们知道怎样子我们知道这是神从神来的话，或者是从这个邪灵来的话。
Hii ndo namna ya kugundua roho ya Mungu na roho ya mpinga Kristo.
Holy Spirit will always affirm to the truth that the devil, his work, and his kingdom is judged, destroyed, have nothing.
所以呢，圣灵总是他会告诉我们，这个撒旦的国，他总是他是来破坏来杀害、来毁坏的。
Roho Mtakatifu mara zote atakuhakikishia kwamba shetani na kazi zake ameharibiwa, ameondolewa nje, amehukumiwa.
Holy Spirit will always witness with you that sin have no dominion over you.
Roho Mtakatifu atakushuhudia mara zote kwamba dhambi haina mamlaka juu yako.
所以圣灵呢，也是总是要告诉我们，罪现在已经不再捆绑我了，辖制我们了。
All the curses, sicknesses, poverty has no authority over you. That is the witness of the Holy Spirit.
所以呢，圣灵总是在证明说疾病，然后软弱，这些东西呢，他现在已经咒诅，包括咒诅，现在已经不再来掌权在我们身上。
Laana zote, magonjwa yote havina nguvu juu yako. Huo ndo ushuhuda wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen。
Amen.
That the ruler of this world, the prince of this world is judged.
所以呢，这个世界的王，这世界的掌权者，他是要受审判的。
Kwamba mkuu wa ulimwengu huu amehukumiwa.
No one is able to curse anyone who is in Christ.
所以啊，这世界的人没有一个人能够审判我们在基督里面的人，和咒诅我们在基督里面的人。
Hakuna anayeweza kumlaani yule ambaye yuko katika Kristo.
Even if they try to, it will be changed to blessings.
所以呢，如果他们努力去做的话呢，神也会把他们这个咒诅变成祝福给我们。
Hata kama wakijaribu itabadilika na kuwa baraka.
Holy Spirit will never say, be afraid of witches. They might.
圣灵总是告诉我们说，我们从来不需要去害怕那些巫术之类的。
Kamwe Roho Mtakatifu hata kwambia kwamba uogope wachawi.
No, that is not the Spirit of God.
不是，那个不是神的灵。
Hapana, hiyo sio roho ya Mungu.
Amen.
Amen。
Amen.
Hallelujah.
哈利路亚。
That is how to recognize the spirit of Antichrist.
Hiyo ndo namna ya kugundua roho ya mpinga Kristo.
就是这个就是圣灵告诉我们那些抵挡的，就是不是从神来的那些灵，他要告诉我们哪些是他来的，哪些不是从他来的。
Amen.
Amen。
The Holy Spirit will always witness that the devil, his company, and his works are already destroyed.
所以呢，圣灵总是告诉我们啊，不是从他来的那些灵已经被摧毁了，是不是属于他的那些东西已经被摧毁了，已经被消灭。
Jesus said, even when you see him coming,
Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba shetani na kazi zake na wanaoungana naye tayari wameshaharibiwa.
耶稣说，即便我们看见他来，
Yesu alisema
Hata ukimwona anakuja, don't be afraid.
hata ukimwona anakuja usiogope.
就是那个耶稣说，即便我们看见那些邪灵要过来，那我们也不要害怕他。
He's a liar.
就是他是一个谎言，是说谎者，
Ni muongo
And the father of lies.
na baba wa uongo.
就是说谎的父。
He wants to twist you.
他想诱惑你，你就是诱导你。
Anataka kukugeuza wewe.
He wants to make you see him as if he's not defeated. He still has power.
他总是诱导你，就是让你看一看，他其实是没有能力的，但是让他看看他有多么强。
While he don't have any.
Anataka umuone kama ni ambaye ameshinda wakati ameshindwa na hana chochote.
就是即便是这个邪灵，他是没有力量。
In John 14 and verse 30.
Yohana sura 14 mstari wa 30.
说约翰福音的14章的30节。
Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world comes, but has nothing in me. So even when you feel like,
所以，即便有时候我们感觉到我们像这样，
Kwa hiyo kama unajisikia,
even when you see,
即便我们看见，
hata kama unaona,
he said, even in the valley of death, don't expect death, don't expect the work of the devil.
所以呢，即便是就死了，我们因为有。
Anasema hata kwenye bonde la uvuli wa mauti usitarajie mabaya, usitarajie neno la shetani.
就是在死亡的死荫的幽谷里面，那我们也不要去接受他们。
Approach everything like him.
是我们要努力的做每一件事情像他。
Kiendee kila kitu kama yeye.
There are lots of things that are changing nowadays.
所以呢，在我们这些天呢，这个时代，很多事情已经被改变。
Kuna mambo mengi ambayo yamebadilika siku hizi.
These things are new to us.
这些事情呢，在我们的心里面是新的，对我们来讲是新的。
Haya mambo ni mapya kwetu,
But they are not new to God.
但是呢，对神来讲，它不是新的。
lakini sio mapya kwa Mungu.
What are we going to do during this time of AI?
所以呢，我们在这个时代里面说，这个 AI 我们该去怎么去面对？
Tunafanya nini katika muda huu wa AI?
Like him.
我们也要像耶稣一样来对待 AI。
Kama yeye.
Hallelujah.
Amen.
So if we approach like him, what will happen?
所以呢，如果我们要和他亲近，像他，我们该怎么做？
We can do all things during AI time through him who empowers us.
我们即便在 AI 这样的一个时代，就我们也要做每一件事情，通过他来面对 AI，然后通过神来装备我们，使我们强壮，来面对任何的事情。
Tukiendea kama yeye tutaweza kufanya mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Amen。
Amen.
Hallelujah.
哈利路亚。
Don't be afraid of evil.
所以呢，我们不要害怕这个邪灵。
Usiogope uovu.
Amen.
Amen。
Amen.
Don't expect evil.
所以不要接受任何的邪恶的东西。
We are of God and we have overcome them.
Usitarajie uovu.
所以我 们是，
For the greater one is in us than who is in AI.
所以呢，我们是属于他的。那神在我们的里面，这样如果我们在我们的里面，我们就是最大的。所以呢，我们有他，依靠他，我们对待 AI，我们就有办法，我们可以胜过一切。
Sisi tunatokana na yeye nasi tumewashinda kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika AI.
Jesus said, "It is finished."
耶稣说已经成了。
Yesu alisema imekwisha.
Whether it comes like AI, it is finished.
不管是 AI 来的是什么东西，它已经成了，它已经完了。
Ikiwa inakuja kama AI, imekwisha.
In all AI era and everything, we are more than conquerors through him who loves us.
所以不管 AI 是什么东西，它有什么这么奇妙，什么里面很多的东西，但是呢，我们是靠着神，有这样的力量去胜过这些，因为是那个是爱我们的神。
Katika nyakati zote za AI sisi ni zaidi ya washindi.
Hallelujah.
哈利路亚。
Amen.
Amen.
Why? Because we are seated far above all principalities and powers and dominion and every name that can be named.
是为什么呢？
Not only in this world, even in the world to come.
所以呢，不仅是在今世，就在来生，我们已经高高的坐在天上和他在一起，所以呢，我们已经胜过了这一切，所以我们心里面就不用害怕任何的事情。
Kwa nini? Kwa sababu tumeketishwa juu sana kuliko enzi yote, ufalme wote na mamlaka yote na usultani, sio katika ulimwengu huu tu, hata katika ule ujao pia.
Just love God with all your heart, all your strength, all your soul, all your spirit.
我们只是要用我们的全心、全人、全部的灵魂、灵和魂来爱我们的耶稣，这就是我们要做的。
Mpende tu Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nafsi yako na kwa moyo wako.
When we love God, even AI will work for our good.
所以呢，我因着我们爱神，即便就是 AI，他也要把这些转变为祝福给我们。
Tunapompenda Mungu, hata AI itafanya kazi kwa ajili ya mema yetu.
Jesus said, "It is finished."
耶稣说啊，一切都完了，已 经结束了。
Yesu alisema imekwisha.
The prince of this world is cast out already.
说这世界的王已经被赶出去了，
Mfalme wa ulimwengu huu ameshatupwa nje tayari.
世界的规则也被完成了，就是已经被赶出去了。
In Colossians chapter 2,
在歌罗西书的第2章
verse 14 and 15.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15.
14到15节，14到15节，
Colossians chapter number 2.
歌罗西的第2章，
We'll go down to verse 14 and 15.
读第2章的14到15节。
Blotting out the handwriting of ordinances that were against us, which were contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. And having spoiled the principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it.
又涂抹了在律例上所写攻击我们有碍我们的字句，把它撤去，钉在十字架上，既将一切执政的掌权的掳来，明显给众人看，就仗着十字架夸胜。
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangiliza katika msalaba huo.
Hallelujah.
哈利路亚！
It is finished.
已经结束了，完了。
Imekwisha.
When Jesus disarmed principalities and powers,
所以呢，耶稣
in verse 15.
Yesu alipoharibu kila enzi na mamlaka,
说耶稣呢，既将一切执政掌权的掳来了。
It says, he showed them openly.
他就是显明给他们看。
Alizionyesha waziwazi,
Triumphing over them in it, in the cross.
所以呢，就仗着十字架夸胜。
akizishangiliza pale juu msalabani,
Declaring, "It is finished."
然后呢，就宣告说已经结束了，已经成了。
akitangaza ya kwamba imekwisha.
When he says it is finished, he was triumphing over every work of the devil and the devil himself.
所以呢，当他说已经成了，已经完了，那就是表明他已经摧毁了一切魔鬼撒旦的势力，让他们就是他已经胜过他们。
Aliposema imekwisha, alimaanisha ni kwamba ni juu ya kazi zote za shetani na shetani mwenyewe.
We are approaching everything like him.
所以呢，我们就是要每一件事情要接近向他。
Tunakiendea kila kitu kama yeye.
The book of Psalm chapter number 74.
我们在上
Will not open that. You can read by your own.
Zaburi ya 74 hatutafungua hiyo.
诗篇 的
77.
诗篇的77章77篇。
Zaburi ya 77. He says, he's asking, you water, what did you see?
Anauliza, ninyi maji mliona nini?
Verse 16
呀，这个读清楚一点，我这个翻译不太清。
was asking to the water, what did you see?
Alikuwa anauliza maji, mliona nini?
Why did you tremble?
所以他说：“你见什么？你一见就惊惶的。
Kwa nini mlitetemeka?
What were you afraid of?
所以你在害怕什么？
Mlikuwa mnaogopa nini?
Why did you part?
所以你为什么会经过？
Kwa nini mligawanyika?
The water saw him.
所以呢，就是诸水见你。
Maji alimuona yeye.
If you think water doesn't have eyes,
如果你觉得那个水没有眼睛，
Kama unadhani maji hayana macho,
try to approach it like him.
然后
jaribu kuyaendea kama yeye.
你 就努力的去接近水，你就像他。
Hallelujah.
哈利路亚。
Amen.
It says water was afraid.
他这里是说水见你都惊惶，
It trembled
Anasema maji yalikuwa yanaogopa yakatetemeka
然后要颤抖，
and parted.
然后
na yakagawanyika.
Hallelujah. Amen.
Amen。
Amen.
He says here, he blotted out in Colossians now.
Kwenye Wakolosai sasa,
He blotted out the handwriting of ordinances that were against us.
aliondoa ile hati ya mashtaka ambayo ilikuwa ni kinyume nasi.
然后我们再回到歌罗西书的2章14节，他说又涂抹了在律上所写攻击我们、有碍我们的字句。
So no condemnation.
所以在这里他就是没有这个，没有任何的字句来攻击我们。
Kwa hiyo hakuna mashtaka.
He was judged.
他自己本身就是一个审判，
Yeye alihukumiwa,
He won't judge us.
他要审判我们。
hata tuhukumu sisi.
Hallelujah.
Amen.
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 The wall that was separating us, Jesus knocked it down.
所以那个隔断我们的墙，耶稣，
He destroyed.
耶稣已经把它摧毁掉。
Ukuta uliokuwa unatutenganisha Yesu aliuondoa.
The enmity was removed.
所有的这样的一个律例，就是有碍我们的那些字句已经被除去。
Uadui umeondolewa.
We are now one with him.
我们现在是和他成为一体。
Sisi sasa ni mmoja na yeye.
That is the joy of being a Christian.
所以这个就是我们就是要成为基督徒的一个快乐。
Hiyo ndio furaha ya kuwa Mkristo.
Christianity is not a good religion. It's not a good religion.
Ukristo sio dini nzuri.
Yeah, it's not a good religion.
那个基督教它不是一个好的教。
The special thing with Christianity is that God is united with us. It's above all religion.
但是呢，基督教它是高过任何其他的宗教的原因，就是神和我们连为一体。
Kitu pekee katika Ukristo ni kwamba Mungu yuko ndani yetu, ni ya ajabu kuliko dini zote.
We are above all religion.
我们是高过任何其他的宗教，
Tuko juu ya dini zote.
You cannot compare us to anything.
所以你就没有任何的东西可以和我们这个相比。
On earth, we are like him.
我们在地上就可以像他。
Hauwezi kutulinganisha na chochote duniani, tupo kama yeye.
Hallelujah.
哈利路亚。
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Hebrews chapter 2,
在希伯来书的第2章，
Waebrania sura ya 2.
Jesus said it is finished.
耶稣说已经成了。
Yesu alisema imekwisha.
14 and 15.
在
For as much as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that has had power of death, that is the devil, and deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage.
儿女既14到15节，儿女既同有血肉之体，他也照样亲自成了血肉之体，将特要借着死败坏那掌死权的，就是魔鬼，并要释放那些一生因怕死而为奴仆的人。
Chapter 2, we were there in verse 14 and 15.
所以在希伯来书的2章14到15节，
Kwa hiyo Waebrania sura ya 2 mstari ule wa 14 na wa 15.
He destroyed him who had power of death.
他已经就是摧毁了那掌死权的，那是借着死败坏那掌死权的。
Amemharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti.
He is destroyed right now.
他现在已经摧毁了那些。
Yeye kuharibiwa.
That's why Jesus said, he can come but has nothing.
所以呢，这就是为什么耶稣说那些人那些可以来，但是他没有什么。
Ndio maana Yesu alisema kwamba yeye anakuja lakini hana kitu.
Hallelujah.
哈利路亚，有没有？
Amen. So we are now on in our 46th day.
我们现在是我们禁食的第46天。
Sasa tuko siku yetu ya 46.
There are lots of things that we are praying.
有我们祷告了很多的事情，
Kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukiviombea
Lots of things that we are receiving.
我们也接受了很多的事情，
na kuna vitu vingi ambavyo tumevipokea
Lots of things that we are declaring.
所以有很多的事情已经就是很清楚了，我们已经宣告了很多事情。
na kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivitangaza.
He says, now it is finished.
他说现在已经成了。
Anasema sasa imekwisha.
So now we need to approach everything like him.
所以呢，现在呢，我们要去接近任何的事情，要像他一样。
Kwa hiyo sasa tunapaswa kukiendea kila kitu chetu kama yeye,
Because we have done what Jesus called us to do.
所以呢，我们已经去做了耶稣让我们去做的，
kwa sababu sisi tumefanya kile ambacho Yesu ametuambia tufanye.
It is finished.
已经成了。
Imekwisha.
Hallelujah.
哈利路亚。
Amen. So what should we do now?
所以我们现在要做什么？
Kwa hiyo sisi tufanye nini sasa?
Two things in the book of Numbers, chapter number 13 and 14.
Vitu viwili kutoka katika kile
民数记的 chapter，民数记的第13章、第14章里面，
kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 na 14.
When the children of Israel were delivered from Egypt,
当以色列民被释放带出埃及的时候，
Wana wa Israeli walipokuwa wakiokolewa kutoka Misri,
they come to Kadesh Barnea.
他们就来到了加低斯巴尼。
walikuja pale Kadesh Barnea.
那
And God told Moses to send spies to the land.
当时呢，就是神让摩西去让12个探子去看一下里面迦南地。
Na Mungu alimwambia Musa apeleke wapelelezi kwenda katika ile nchi ya ahadi.
When these people went to spy,
所以呢，当这些人去里面去探索这个地的时候，
Watu hao walipoenda kupeleleza
they came back with two reports.
他来回来以后呢，有两种报告。
wakaja na vitu viwili.
One group came with an evil report.
所以呢，一组呢，他报告的是一个就是不好的报告。
Kundi moja lilikuja na taarifa za kiovu
Another group came with good report.
另外一组呢，他来报告一个好的报告。
na kundi la pili walikuja na habari njema.
The first group had 10 people, the second one had 2 people.
这一组呢是有10个人，第二组呢是只有2个人。
Kundi la kwanza lilikuwa lina watu 10 na kundi la pili lilikuwa lina watu 2.
From Chapter 13, now from verse 20, from verse 27.
我们再看民数记的13章的27节。
Sasa ile sura ya 13 na kuanzia ule mstari wa 27.
Now I will read and you can follow from your Bible because we'll not read in Swahili neither in Chinese.
所以现在呢，不读其他的，那就跟着这个牧师读，我们就跟着看下来。
Tufuatishe pale anaposoma, hatasoma kwa Kiingereza wala hatasoma kwa Kiswahili wala kwa Kichina.
And they told him and said, We came unto the land with thou sayest to us, surely it flows with milk and honey, and that is the fruit of it. 28. Nevertheless, the people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Anak there. The Amalekites dwell in the land of the south, and the Hittites and Jebusites and Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites dwell by the sea and by the coast of Jordan. So this is what they saw.
就是这些呢，就是他们所看见的。
Kwa hiki ndicho walichokiona.
They saw what God said,
他们看见了，是神所说的。
Walikiona kile Mungu alisema,
but also they saw giants.
他们也看见这个巨人，
lakini pia waliona majitu.
It was true.
这是真的，
It was fact.
是一个事实。
Ilikuwa ni kweli na ilikuwa ni halisi.
As we go to 2026 and beyond,
所以在我们2026年以后的这些日子，
Kama vile tutakavyoelekea 2026 na kuendelea,
what God has already finished is there, but also the lies of the devil will be there.
所以呢，神所说的话呢已经成就，但是呢，那些巨人、那些实际的问题还是在那里。
kile ambacho Mungu amekwisha kimaliza kiko pale, lakini pia hila za adui zitakuwepo pale.
Hallelujah.
哈利路亚。
Because this world is still under the evil one, though it's defeated.
所以呢，我们现在呢，因为这个世界还是在恶者的手下，所以
Kwa sababu ulimwengu huu uko chini ya yule mwovu, japokuwa alikwisha kushindwa.
And Jesus said he will come.
呢，耶稣他会来。
Na Yesu alisema atakuja.
But it's our choice. What are we choosing to focus on?
所以，但是呢，我们去选择哪一个是我们的，我们选择就聚焦在哪个点上，这是我们的选择。
Lakini uchaguzi wetu sisi ni wapi tutaamua kuweka mkazo wetu.
They said, we saw the land is full of milk and honey.
所以他说，那我们已经看到流奶与蜜的迦南，
Wanasema tumeiona nchi imejaa maziwa na asali,
But also we saw giants.
我们也看见了这个那个巨人。
lakini pia tumeona majitu.
From then, two groups separated.
所以呢，从那时候呢，这两组人就分开。
Kutokea pale yale makundi mawili yakatengana.
One group of Caleb and Joshua said in verse 30,
是吧？有一组呢，就是迦勒和约书亚呢，是他在30节里面说。
And Caleb stilled the people before Moses and said, Let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it.
Na lile kundi la Kalebu na Yoshua katika upande wao wakasema katika ule mstari wa 30, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tuweza kushinda bila shaka.
所以在30节，他说迦勒在摩西面前安抚百姓说：“我们立刻上去得那地吧，我们主能胜他，我们主能得胜。”
Hallelujah.
哈利路亚。
The children of Anak are there.
所以呢，这个亚衲族人就在那里。
Wana wa Anaki wako pale,
But let us go and possess, for we are able.
但是呢，让我们进去来面对他们，我们是可以得胜的。
lakini twende tukaitamalaki, maana tutashinda.
The Amalekites are there, but let's go and possess, for we are able.
所以他说亚衲族就是在那里，但是呢，让我们上去占领那个地，我们是可以取胜，我们必能取胜的。
Waanaki wako pale, lakini twende tukatamalaki, tutashinda.
The Hittites and the Jebusites and everyone, the Canaanites are there, but let us go at once, for we are able.
他说亚玛力人、赫人、耶布斯人等等亚摩斯人都在那里，但是呢，我们可以进去，我们可以胜过他们。
Waanaki, Wayebusi na wengine wengi wako pale, lakini twende tutashinda.
Hallelujah.
哈利路亚。
But another group said,
但是呢，另一组的人说，
verse 31,
是在31节里面，
But the men that went up with him said, "We are not able to go against these people, for they are stronger than we."
他这组人他说，但那些和他们同去的人说，我们不能上去攻击那民，因为他们比我们强壮。
Lakini lile kundi lingine pia nao likasema katika mstari wa 31, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
No, they are not stronger than we. They are not stronger than we.
像他们没有像我们这样强壮。
Hapana.
Let us be very conscious of the presence of God.
所以呢，让我们非常的敏感，和神和我们同在。
For we are united with Him, we are one spirit with Him.
所以，因为我们是和他成为一体，是他和他成为一灵的。
So he says here, one group said, "We are able." Another group said, "We are not able."
所以呢，在这里有两组人，一组呢说我们是可以的，另外一组人说我们不行。
They all saw how God judged Egypt. They saw when how
他们也已经看见了那神是怎么去审判这埃及的。
They all saw how God did to Pharaoh at the Red Sea.
所以呢，这些人呢，以色列人他也知道，神是怎么样子来对待这些法老的军队的，让他们全部淹死在这个河里海里面。
Na wote waliona vile ambavyo Mungu alifanya kwa Farao.
They all saw all the great works of God all the way.
所以呢，他们也看见了在这个路上旷野里面，他看见神大能的工作。
Na wote waliona ile kazi ya Mungu katika njia, ile kazi kubwa ya Mungu katika njia nzima.
Mighty work of God all the way.
所以他们也看见了神在一路上的一个大能的工作。
Kwa hiyo wote waliona ile kazi kubwa ya Mungu katika njia nzima.
But now they are saying, "We are not able."
但是呢，他们现在这组人说我们不行。
Lakini sasa wanasema sisi hatuwezi.
But they saw God defeating the king of Og, the king of Bashan.
Lakini waliona vile ambavyo Mungu alikuwa amemshinda ule mfalme wa Bashani.
所以他们已经看见了那个神已经为他们摧毁了那些仇敌，那些他们的对手。
They saw how God defeated Sihon, the king of Amorites.
Lakini pia waliona ambavyo vile Mungu alimshinda
Sihoni mfalme wa Amori.
Sihoni mfalme wa Amon.
他们也看见了神所做的这样的一个对手，那个。
They saw him how he gave water in the desert.
所以呢，他们也是在旷野里面看见神供应给他们水。
Waliona jinsi alivyowapa maji pale jangwani,
How he fed them miraculously.
Namna alivyowalisha kimeujiza.
所以他们也看见了神给他们这样的一个食物，吗哪。
But still they said, "We are not able to face the giants."
所以呢，他现在他们还是这样说，他说我们不行，哦，我们不能胜过。
No, we face them like him.
这个
Lakini bado walisema sisi hatuwezi kuwakabili yale majitu, lakini hapana, sisi tunawakabili kama yeye,
Because as he is, so are we here on earth, this world.
所以呢，我们就像这些人一样，我们这 世 上很多人就像这些以色列人一样，
Kwa sababu kama yeye alivyo,
We are of God and we have defeated them.
但是我们是属于神的，我们已经摧毁了一切。
Kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo.
我们 靠着神。
Sisi ni wa Mungu na tumemshinda, tumewashinda.
After that, in verse 14, it shows the whole congregation was divided into two.
Baada ya yote, katika ile sura ya 14 utaona ule mkusanyiko ulivyogawanyika katika makundi mawili.
所以呢，在14节里面，14章里面呢，
The first group were afraid, disappointed, wanted to go back.
所以呢，第一组呢，他说我害怕，我们失望了，我们要回到埃及了。
Kundi la kwanza waliogopa, walikata tamaa, wakataka kurudi nyuma.
But the second group
但是第二组呢，
Lakini kundi la pili,
said, from verse 6, I will read and you can follow from the Bible.
他怎么说呢？就是从第6节开始，然后我们就一起跟着看了。
And Joshua the son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, rent their clothes, and they spake unto all the company of children of Israel, saying, The land which we passed through to search it, is an exceedingly, exceeding good land. If the Lord delights in us, then he will bring us into this land and give it to us, a land which flows with milk and honey. Only rebel not against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are bread to us. Their defense is parted from them, and the Lord is with us. Fear them not. But all the congregation that stoned them with stones, and the glory of the Lord appeared in the tabernacle of the congregation before all the children of Israel. So the two groups here. And this one group said, be not afraid. God is with us, and he has already done everything.
所以呢，这一组人呢是两个人哈，约书亚和迦勒。他说我们可以做的，我们可以胜过他们的，因为神已经为我们做了，准备了任何的事情，做了任何的事情。
kwa hiyo kuna makundi mawili hapa. Ili kundi la kwanza lilikuwa linasema kwamba tusiogope, Mungu yuko na sisi.
So they saw the giants, but they didn't talk about the giants.
所以他们两个也看见这个巨人，但是他们不害怕。
Kwa waliona majitu lakini hawakuyaongelea majitu.
They spoke about God,
他就讲神的话，就是神告诉他们怎么讲，他们就怎么说。
Walisema kuhusu Mungu.
who God was and what God did to them and for them.
所以这 就是神在他们里面，就是神带领他们。
Mungu alikuwa ni nani na alifanya nini kwa ajili yao.
In Joshua chapter 2, Rahab said,
在约书亚记第2章里面，它里面说，
Katika Yoshua sura ya pili, Rahabu alisema
when they saw children of Israel coming,
walipoona wana wa Israeli wanakuja
they were greatly terrified,
waliogopa,
当他们看见以色列人来的时候，他们就非常的害怕。
and none of them had any strength remained.
na hakuna yeyote ambaye alikuwa ana ujasiri au ana nguvu.
I will not read. He said none of them had any strength.
他们中的没有任何人，他们是可以胜过我们。
Anasema hakukuwepo na yeyote aliyekuwa amebakiwa na ujasiri.
But these were the giants that were terrifying these people the other side.
所以呢，但是呢，他们这时候呢，却害怕这个亚衲族人，因为他们高大。
Lakini haya ndo majitu ambao kwa upande mwingine alikuwa akiwatetemesha watu.
Hallelujah.
哈利路亚。
You know, those who said we are not able,
所以呢，当他们这些人说我们不行的时候，
they all died.
Unajua wale wote waliosema hawawezi,
They all died.
他们就已经死掉了，
wote walikufa.
They didn't go to the land of promise.
他是不能进入到迦南。
Hawakuweza kuingia katika ile nchi ya ahadi.
And all those who said, because God is with us, we are able, they all entered the land.
所以那些他说我们是可以的，因为神是可以，我们靠着神可以做的，那些人他都可以进入到迦南。
Lakini wale waliosema kwamba Mungu yuko na sisi tunaweza, waliweza kuingia katika ile nchi ya ahadi.
Amen.
Amen。
But second thing,
第二件事情，
now in the land of promise,
Lakini kitu cha pili katika ile nchi ya ahadi,
in the land of promise, the book of Joshua chapter 18,
在约书亚记的第18章，
katika kile kitabu cha Yoshua ile sura ya 18
from verse 1, and the whole congregation of the children of Israel assembled together at Shiloh and set up the tabernacle of the congregation there, and the land was subdued before them. And There remained among the children of Israel seven tribes which had not yet received their inheritance. And Joshua said unto the children of Israel, "How long are ye slack to go and possess the land which the Lord God of your fathers has given you?"
1到3节，以色列的会众都聚集在示罗，把会幕设立在那里。那地已经被他们制服了。以色列人中其余的七个支派还没有分给他们地业。约书亚对以色列人说：“耶和华你们列祖的神所赐给你们的地，你们耽延不得去，要到几时呢？”
Yoshua 18 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila saba ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, "Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?"
So even after entering, also again were two groups.
Kwa hiyo hata baada ya kuingia pia bado kulikuwa kuna makundi mawili.
After entering.
所以进入到迦南地的时候呢，也有两组人。
The group of four tribes who were diligent to enter and possess their inheritance.
是吧？其中有这个四个支派的人呢，他非常的全殷勤，他要去侵占，他要去占领那些神已经应许给他们的地。
Kundi la makabila manne walikuwa na bidii kuingia na kuchukua urithi wao.
Diligent in their prayer,
现在在殷勤的祷告，
Kwa bidii kwa maombi,
diligent in the walk of faith,
是吧？殷勤的就要通过信心来去做，
Kwa bidii katika kutembea kwa imani,
diligent in the following the leading of the Holy Spirit,
所以殷勤的就是跟随着圣灵的带领，
kwa bidii kufuata maongozi ya Roho Mtakatifu,
diligent in their worship and praising God,
所以呢，殷勤的去敬拜神，来赞美神，
kwa bidii katika kumsifu na kumwabudu Mungu,
diligent in the giving,
殷勤的去给予，
kwa bidii katika kutoa,
diligent in the workplace,
kwa bidii katika kufanya kazi katika maeneo yao,
in the work, job, business,
是殷勤的去做工，
diligent in every area.
是在生命的每一个方面都是非常的殷勤。
Bidii katika kila eneo.
Hallelujah. He said that was one group.
这是一个其中的五个支派。
Anasema hilo ni kundi mojawapo.
This is inside the land of promise, in the inheritance.
Hiyo ilikuwa
所以呢，这个已经发生在什么？就是已经在迦南地里面了，就是在他们这个地业里面所发生的。
Hiyo ilikuwa ni ndani ya nchi ya ahadi katika kuchukua urithi wao.
But the other group in verse 3 says, Joshua said unto the children of Israel, "How long are you slack to go and possess the land which the Lord God of your fathers has given you?"
所以呢，还有另外三个支派，他还是就是还没有这样去做。
Lakini kundi lingine lilikuwa ni huu mstari wa tatu, Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, "Je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kumiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?"
No one of us should be slack in entering and possessing all that God has for us in 2026 and beyond.
Hatakiwi hata mmoja wetu kuwa mlegevu katika kuingia kumiliki kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu 2026 na kuendelea.
No one should be slack in possessing all that God has given us.
所以我们在我们光照教会没有人会这样软弱，就是在2026年神已经应许给我们的，我们要去把它拿回来，拿过来。
In the book of Hebrews chapter, may we read chapter 3 and 4.
Waebrania tutasoma ile sura ya tatu na ya nne.
3 and 4. Chapter 3 verse 12.
希伯来书的3章的12节。
Waebrania 3:12.
So we read chapter 3 verse 12 and 13 and chapter 4 verse 1 and 2.
好，我们先读希伯来书3章的12到13节，然后再读14章的1到2节。
It says, "Take heed, brethren, lest there be any of you an evil heart of unbelief in departing from the living God. But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through deceitful of sin. Let us therefore fear, lest a promise of being left us of entering into the rest, if any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached, as well as unto them. But the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it."
Kwa hiyo Waebrania ile sura ya 3 mstari wa 12 na wa 13, angalieni ndugu zangu, msiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Na ile sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
希伯来书的3章的12到13节，弟兄们，你们要谨慎，免得你们中间或有人存着不信的恶心，把永生神离弃了。总要趁着还有今日，天天彼此相劝，免得你们中间有人被罪迷惑，心里就刚硬了。看14章的，希伯来书的4章的1到2节，就是我们进门留下，我们又进入他安息的应许，就当畏惧，免得我们中间有人似乎是赶不上了。因为有福音传给我们，像传给他们一样，只是所听见的道与他们无益，因为他们没有信心与所听见的道调和。阿们。
It says in verse 14 of chapter 3, "For we are made partakers of Christ, if we would hold the beginning of our confidence steadfast unto the end."
当然，我们在这3章的14节里面，我们若将起初确信的信心坚持到底，就在基督里面有份。
Mstari wa 14. Sura ya 3 mstari wa 14.
Sura ya 3 mstari ule wa 11 mstari wa 14, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
14. Hallelujah. So it says we are partakers of Christ.
所以呢，我们已经在基督里面，
But if we
Anasema sisi ni washirika pamoja na Kristo,
hold our confidence from the beginning to the end.
但是
lakini tukiushika ujasiri wetu toka mwanzo hata mwisho.
我们需要坚持我们起初的信心。
So as we finish this stage and go to the next stage from today onward,
所以，我们今天我们结束了我们今天的这样祷告，然后我们进入到下一个程序，下一个历程。
Kwa kama tulivyomaliza hiki kipande cha kwanza, na kuanzia leo na kuendelea,
let us be the ones who hold to our confidence from the beginning to the end.
所以呢，让我们每个人都要坚持我们起初的信心，让我们坚持持守到底。
Sisi tuwe ni wale ambao tunashikamana na ujasiri wetu tangia mwanzo hata mwisho,
Let us approach everything like Him.
让我们面对每一件事情的时候，就像耶稣，像神一样。
tukiendee kila kitu chetu kama yeye.
Hallelujah.
哈利路亚。
We are loved by God.
所以呢，我们爱我们的神。
Sisi tunapendwa na Mungu.
Amen. I want us now to stand.
我让我们每个人都起立。
And with your own mouth, from your own heart,
Nataka tusimame
所以呢，要从我们的内心里面发出。
speak to.
na kwa maneno yako mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako
Thank God for all that He has finished.
所以呢，感谢神，他为我们已经做的任何一件所有的事情。
mshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho
Tuombe. Let's close your eyes and let's pray. Everybody, kila mtu aombe, tuombe. Wa pili, tunakubariki Bwana.